Kama kawaida yetu kubwa kupitia Uhondo TV ni kuhakikisha tunakuweka karibu na ulimwengu muda wote kupitia viganja vyako tu. Sasa miongoni mwa mastori kupitia kwenye mitandao ya kijamii na kukutanisha na hii kutoka kwa naibu spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson, baada ya kuposti picha akiwa na jezi ya Simba katika Simba Day na kuandika caption iliyoandikwa Simba. Sasa baada ya posti hiyo kila mtu akawa na maoni yake, lakini miongoni mwa wafuasi wake katika mtandao huo yeye aliamua kwenda tofauti kabisa na mtazamo wa wengi, ambapo aliamua kutupa lawama kwa Dr. Tulia kwa kile anachodai kwamba amekuwa akinyima haki pindi anapokuwa bungeni. Majibizano yakawa kama ifuatavyo. Kawamala 41 akaandika, kwa uzi huo tuko pamoja mheshimiwa, ila ukiwa bungeni tunaachana, maana haki unaikanyaga sana. Dr. Tulia akauliza, haki ipi? Kawamala 41 akaandika, double standard ya wazi kabisa. Dr. Tulia akamjibu tena, weka hapo mifano tukuelewe, maana matumizi ya hayo maneno yanapendwa sana. Kawamala akajibu tena, nashukuru kuniruhusu niweke hapa, nami kwa uaminifu kabisa nitaweka, na kukubali kote ni hapo tu. Basi nikupongeze kwa kuniruhusu niweke ukweli hapa. Dr. Tulia naye akamjibu tena, leo ndo nina nafasi, kumbe hauna, unakwenda kutafuta, lakini yote heri, hakuna mwanadamu aliye mkamilifu, ikiwa ni pamoja na wale wanaojaribu kuonesha wanaonewa. Waulize, ukionana nao watakwambia. Majukwani na mitandaoni ni siasa, lakini ukweli wanaujua vyema. Kila la heri panapo majaliwa. Kawamala 44 akarudi tena na hii, kweli kutoka ndani ya moyo wako kiti chako hakijui Tundu Lissu yuko wapi, ila kinajua Nimrod Mkono yuko wapi. Hebu tuweke wazi kutoka moyoni mwako na wewe unasali. Dr. Tulia hakumwacha bure, akampa tena jibu. Mwanzoni umesema maamuzi ya Tulia akiwa bungeni, sasa hivi unasema kiti, hali ukijua Tulia si kiti. Kwa leo tukubaliane, huna mifano ya Tulia akiwa bungeni. Alamsik. Baada ya hapo Kawamala akaonekana kukimbia jumla bila kurudi na hoja nyingine. Naye Peter Bayo akamaliza kwa kusema, Dr. Tulia Ackson, mi kazi yako naikubali sana, ila ushauri wangu gombea ubunge uwe spika dokta. Mwishoni kabisa Stan Dizi akauliza swali kwa Dr. Tulia kwa kuhoji hivi, mheshimiwa wewe ni mama au mdada? So kwa mastori makali ya kila siku endelea kukaa karibu na Uhondo TV kila siku za wiki ndani ya saa 24 ili uwe wa kwanza kuzinyaka kila tunapokamata ndani na nje ya Bongo. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV. Usiache kusubscribe, like, komenti na kushare.